Kutoka katika usiku wa tuzo za muziki Tanzania, yani Tanzania Music Awards, wasanii mbalimbali ambao waliwania katika vipengele tofauti tofauti, washindi wamejulikana na kuchukua tuzo mbalimbali, huku katika vipengele tofauti tofauti wengi wamekuwa wakichukua, na tukio zima la ugawaji wa tuzo kwa safari hii limekuwa la utofauti sana, na isitoshe hafla hii ya ugawaji wa tuzo imependeza sana na inaonesha ni namna gani inazidi kuboreshwa na kufanywa tofauti kama na mwaka ambao ulipita. Katika tuzo ambazo zimezidi kugaiwa, kuna tuzo moja imeshtua watu wengi sana au imewashika hisia mashabiki wengi wa muziki, na hii sio tuzo nyingine bali ni tuzo ya msanii bora wa Afrika ya Kusini. Tuzo hii imemwendea marehemu Costa Titch ambaye alikuwa na nyimbo nyingi ambazo zilikuwa ni hits, ambaye katika miezi ya hivi karibuni alifariki baada ya kuanguka stejini. Na katika tuzo hizi za TMA, Costa Titch ameweza kujishindia tuzo ya kuwa msanii bora wa kiume kutoka Afrika ya Kusini. Hii inachukuliwa ni namna gani tuzo hizi zimeheshimu kile ambacho alikifanya Costa Titch, mbali na kwamba amepoteza maisha, lakini kwa yale ambayo aliyafanya akiwa hai yamemwezesha kuweza kuchukua tuzo hii, hata na kura za mashabiki ambao walikuwa wanaendelea kupiga zimemfanya Costa Titch aweze kuwa ndiye msanii bora wa mwaka kutoka South Africa.